Kwa majina naitwa Hamad Nchola na ni mwenyekiti wa Soko Kuu la Mwanza. Nizungumzie tu kwamba swala la biashara kwa huku kwetu soko la muda Mbugani huku biashara sio nzuri kwa ujumla, lakini kitu gani kimesababisha biashara isiwe nzuri ni kwamba soko letu tumekuja kufanya biashara tutegemea itakuwa ni nzuri, lakini kufuatana na msambao au mtapakao wa wafanyabiashara wasio rasmi wamesambaa sehemu za mabarabarani huko. Sisi ndio kitu kinachosababisha kwamba biashara zionekane sio nzuri. Kinachouzwa huku ndicho kinachouzwa Nyerere Road, Buzuro Plaza pale, Pamba na sehemu zinginezo. Kwa hiyo wale wateja wetu sasa wanaonyeshia kule, wanafanya biashara yetu isiyo nzuri. Jambo la pili, kukosekana kwa gari za kufika maeneo husika, za gari za abiria, yani express. Express zinatushushia eneo la Nata Nyerere Road kule, na kutoka Nyerere Road kule kuja mpaka hapa ni kama kilomita 1. Sasa sidhani mteja kama atakuja mpaka huku kuja kununua na nini, kuja kununua bidhaa huku. Pale kinauzwa shilingi labda 2000 na huku kinauzwa shilingi labda 2000. Anaona bora anunue kule kule na aishi kule kule. Kwa hiyo sisi tuna changamoto kubwa sana hapa. Kweli bidhaa tunazo nyingi sana, na bei tunauza humu wase kutisha sana. Kama mchele tunauza bei ya shilingi super, lakini tunauza super shilingi 1800 kwa kilo. Mchele wa kawaida ni 1200 hadi 1300 kwa kilo. Maharage na yenyewe vile vile bei sio mbaya, bei ni nzuri tu, shilingi 1800 hadi 2000 kwa kilo moja. Viazi mviringo tunauza shilingi 800 800 kwa kilo, ambayo tunaweza kutoka Kenya na vingine kutoka Bukoba. Hivi bei ni nzuri tu, tuseme asilimia kubwa ya vyakula bei ni tuko chini sana. Unaona hiyo?
Unashauri nini kifanyike sasa?
Mimi ni shauri kwamba ili tuwe na uwiano mzuri, ni wale waliotapakaa maeneo mbalimbali kwenye barabara kule watoke kwenye maeneo hayo waje kwenye masoko. Sababu tukiangalia kama soko hili sasa hivi watu wamekimbia sana. Soko la Bugarika liko wazi, soko la Mkuyu liko wazi, soko la Igogo liko wazi, Kilolo liko wazi. Mimi ni tu shauri serikali ione masuala haya kwa mapana marefu ili kuweka sawa, kuona watu wote ni sawa, wafanye biashara zao maeneo yaliyo rasmi. Sio kila mtu akifika tu anapanga barabarani, anapanga njiani, anapanga hivi. Kwa ile sio biashara, sio inaathiri upande mwingine. Sisi kama sisi tunafuata sheria au taratibu zote, tunalipia leseni, mapato, service levy, usafi, tunalipia mambo mbalimbali sisi.
Naitwa Eva Kevin, ni mkazi wa Mwanza, naishi Kishiri, ila nafanyia biashara Soko Kuu. Lakini kwa hali ya biashara ya msimu huu ni ngumu sana, tofauti na msimu ulioisha. Sisi tulijua hapa ni changamoto za kampeni, zikiisha biashara inaweza ikawa nzuri, lakini hadi sasa hivi biashara ni ngumu mno. Mimi nafanya biashara ya tangawizi, swaumu, viungo, chumvi na kadhalika. Ndio niko hapa Soko Kuu, maeneo ya Soko Kuu.
Kwa hiyo kwa tathmini tu labda kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi ni saa 6 inaenda, umeshauza labda kwa wateja wangapi?
Hapana, yani ndo tunaangalia tuone labda kwa mida ya mchana labda wateja wanaweza wakaingia, lakini na hatuwezi ukakata matumaini. Ngoja tuone labda mchana wateja wanaweza wakaingia, lakini kwa sasa hivi hali ni ngumu.